Karibu dada, unaitwa nani?
Asante. Naitwa Ngozi.
Umetokea wapi?
Nimetokea Likoni.
Hapa ni kwenye huduma ya K.O.G chini ya mtumishi wa Mungu Nabii namba 7, na leo ulikuwepo kanisani.
Ndio, ndio, ndio.
Hebu niambie, leo umeona nini kanisani?
Kwa kweli ibada ilikuwa ya baraka na imenigusa kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo.
Nimetoka tu na neno kuwa acha huruma. Hizo nimetoka leo vikubwa, acha huruma.
Ehe, acha huruma, usimwonee adui yako huruma, maana utakapomwonea adui huruma atakumaliza.
Eh, ni kweli.
Hilo ndio neno ulilotoka nalo leo.
Ndio.
Na kipengele kingine, dada, una maneno mazuri sana.
Kwa kweli namshukuru Mungu tu kwa hilo, maana nimepata uponyaji.
Amina. Na wewe ni mara ngapi kuja hapa?
Leo ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Eh,
Hebu niambie, unaisikiaje na ibada unaionaje, na jinsi unavyohudumiwa unapata mabadiliko kweli leo siku ya pili?
ndio napata utofauti.
Kuna utofauti fulani umepata
Leo siku ya pili naona kuna utofauti.
kabisa?
Eh,
Sawa, usikose ibada, endelea na ibada, maana jinsi utakavyozidi kuendelea na ibada ndio utakavyozidi kufunguliwa zaidi.
ndio. Amina.
Amina. Basi nikukaribishe tena kwenye ibada za siku nyingine kama Jumatano na Jumapili, muda ni saa 5 siku zote.
Amina. Ndio, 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 ndio. Eh, ndio.
Karibu sana.
Jamani, amina.
Amina. Hebu niambie mama, kitu gani labda ulikiona leo ibadani kikakufurahisha ambacho unaweza kukielezea hapa leo?
Kwa kweli mtumishi wa Bwana, mimi nimeshukuru sana, watu wamefunguliwa nafsi. Nimeona mambo makubwa sana, watu wamefunguliwa, yani wakifunguliwa kwa namna tofauti tofauti kwa kweli.
Unaweza ukatoa ushuhuda kidogo, ushuhuda wako ambao jambo ambalo Mungu amewahi kukutendea?
Kwa kweli mi pia naye naweza nikatoa ushuhuda wangu mimi mwenyewe binafsi, yani hata mwenyewe pia naye nilikuwa nimefungwa kupitia nilikuwa nimefungwa nafsi pia, na namshukuru Mungu kwa kweli, na pia naye nimefunguliwa.
Ndio. Amina.
Namshukuru Mungu katika yote, naamini kwamba tazidi kufunguliwa zaidi na zaidi.
Amina. Jambo gani ambalo ulilifurahia leo sana ukasema yani leo ibada ya leo yani umetoka ukiwa una furaha moyoni, ni kitu gani?
Nashukuru sana. Kwa kweli hata mwenyewe nyumbani nilivyotoka, nilimwambia Mungu, naomba leo nikakuone. Jambo ambalo linanisumbua kwenye moyo wangu liweze kutoka, na wale watakofika mahali pale na wapate kufunguliwa, wapate kumuona Bwana.
Je, umeliona hilo likitendeka?
Ndiyo nimeliona kwa macho yangu.
Amina.
Amina.
Jamani, nashukuru sana mama.
Barikiwa mtu wa Mungu.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.